A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika mazingira ya kujifunza katika maisha haya tuliyokuwa nayo, kuna mambo mengi ambayo tunayapatia na kuna mambo mengi sana ambayo tunayakosea. Jambo ambalo napenda kumtanabahisha Muislamu, baadhi ya Waislamu wa zama hizi wanafanya mambo mabaya, mambo ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku wao wakiamini kuwa wanafanya mambo mazuri au wakiamini kuwa wanapata thawabu. Miongoni mwa mambo ambayo tunayafanya au wanayafanya baadhi ya watu wakiamini watajipatia thawabu ni kuzusha uongo kwa lengo la kutetea Uislamu. Unaweza ukashangaa kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu yako mambo mengi sana ambayo yameitwa maajabu, yameitwa miujiza, na Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia kuwa na miujiza ndani yake, lakini lengo la miujiza hii ni kuwafanya wale wenye mioyo migumu wapate kulainika mioyo yao, wapate kutambua thamani ya Uislamu. Lakini zama hizi kuna watu ambao wanatengeneza miujiza feki wakiita kuwa ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, wao wakidhani wanautetea Uislamu, lakini kumbe wanamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutengeneza miujiza feki. Nitakutolea mfano kadhaa ambayo naamini kwamba hata wewe pengine umeshawahi kuona, umeshawahi kujiwa katika simu yako ya WhatsApp au katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ukaonyeshwa mtoto mdogo, ukaambiwa mtoto huyu baada tu ya kuzaliwa akiwa na siku 5 akaongea akasema, jamani kiyama kinakaribia, jamani Waislamu tufanyeni sana ibada. Kisha dakika 5 baadaye mtoto huyo akafariki. Unaweza ukaichukulia hii kwamba ni sehemu ya muujiza, lakini ukija ukifuatilia unagundua ni uongo, hakuna kitu kama hiko. Utafuatilia mtoto yule utagundua kwamba mtoto yule pengine ni wa kawaida, mtoto yule si kilichotokea. Hapana, isipokuwa mtu ameamua kutengeneza na kuandika caption ya uongo akiamini kwamba anazidisha imani za Uislamu, lakini kumbe mtu huyu anajipatia madhambi. Lakini sio hapo tu. Je, ni mara ngapi umekwishaona umeletewa picha WhatsApp, mtu sura yake imebadilika kuwa ya nguruwe, ukaambiwa huyu alikuwa anamtukana Mwenyezi Mungu, alijiita Mungu, kisha sura yake kabadilika na akawa na sura ya nguruwe. Lakini ukifuatilia kwa makini unagundua ni wataalamu wa photographer wamefanya kazi yao, wameunganisha picha, wameedit na kutengeneza, si kweli. Sasa unajiuliza kwa nini mtu aamue kutengeneza miujiza feki kwa lengo la kutetea Uislamu? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alionywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, lau kama utatuzushia jambo lolote ambalo sisi hatukulifanya, ambalo sisi hatukulisema, ambalo sijakwambia, si wahai, kisha ukadanganya ukasema ni wahai umetoka kwa Mwenyezi Mungu, ukazusha jambo lolote ambalo hatukukuamrisha wewe Mtume Muhammad, basi wala utaqawwala alaina ba'd al-aqawil, asema la akhadhna minhu bil yamin, tungetumia nguvu zetu tukakukamata kwa mkono wa kuume, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tukauvunja mshipa wako mkubwa unasababisha ufahamu na uhai wako wewe Muhammad. Kuna maswali kadhaa ya kujiuliza ndugu zangu, kama mtume anaahidiwa adhabu kali kwa kuzusha jambo lolote lile, na mtume alikuwa na uwezo kusema hata uongo na watu wangelimwamini, lakini kwa nini ya kusema uongo? Kwa sababu si sheria, si kanuni. Sasa wewe Muislamu ambaye unasababisha au unatengeneza muujiza feki kwa kuongopea umma ili uone kuna muujiza umetokea, unajiingiza katika fungu la madhambi. Lakini na wewe ambaye unasambaza ujumbe huo, umetumiwa forwarded, kisha na wewe uka forward bila kuchunguza na kuhakiki kuwa ni kweli ama ni uongo. Naomba nikwambie kitu kimoja, miujiza mingi tunayosimuliwa kupitia social media mingi ni miujiza ya uongo. Miujiza ya kweli ipo na inatosheleza kwa wewe kuhadithia miujiza ya kweli kisha watu wakatambua. Kwa mfano, Katika Qur'ani kuna muujiza wa kupasuka kwa mwezi, iqtarabati saa wanshaqa alqamar. Huu ni muujiza mkubwa sana. Ukitaka kuisimulia miujiza ili kuzidisha imani za watu, isome Qur'an, umsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kisa cha kupasuka kwa mwezi. Huo ni muujiza mkubwa, kisha wasimulie watu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tusijitie katika madhambi kwa kuforward message za uongo. Na miongoni mwa mambo mengine unaweza kukuta leo kuna mtu kaandika message. Ile message otherwise inaweza kuwa ni ya uongo au ni ya kweli. Ikiwa ni ya ukweli, ni message ya miaka 20 iliyopita ambayo lilitokea tukio miaka 20 iliyopita, au mtu aliandika ujumbe, ujumbe ule unatumwa leo kwa msisitizo. Usipoutuma ujumbe huu ndani ya siku 3 utaangamia, ndani ya siku 7 utapoteza maisha yako, ndani ya masiku kadhaa. Lakini ukiutuma ndani ya siku 2 mwenye. Haya mambo mengine ni mambo ya uongo. Uislamu umejitosheleza, hauhitaji mambo ya kutunga na kuzusha ili kuweza kutetea Uislamu. Ukitaka kutangaza Uislamu na miujiza ya Uislamu, usome Uislamu, msome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo sasa simulia yale ambayo yapo kuliko kuyasimulia mambo ambayo hayapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.